Wazee kwenye grupu Final De Souza Magnificent mtu wa mali. Kulikuwa kuna mechi leo ambayo Pasta aliahidi kama mwezi mmoja uliopita, badala ya mashindano ya Taifa Cup kufanyika, Pasta kule kwenye wadhamini kwenye kuongea aliongea mzee Java, alipewa nafasi ya kuzungumza na Pasta Alex, mdhamini mkubwa kabisa ambaye kwenye Taifa Cup alitoa tisheti na tisheti zenye quality nzuri ya Pastor Alex chini ya Pastor Alex Foundation, na kaahidi kwamba bwana, katika alimshindi wa pale Omari Kiwembe, bingwa wa Taifa Cup ambaye ni alitokea Kibaha, atacheza na Nduli zawadi 300, na kweli kawekwa, mechi imefanyika na Nduli alishinda kwa goli 3-2. Mechi ya pili ndio leo De Souza, final De Souza mtu wa mali kacheza na Noel, na mechi ya tatu itakuwa Cisco na Nungu, hiyo itafanyika Zanzibar. Mtu wa mali De Souza. Mechi ya Noel siku nyingi ulikuwa unaitakataka hata kwenye interview zako unasemaje, bwana yule mzee Noel mimi namtaka yule, namuombeni wadhamini. Na kweli bwana Pastor Alex Taifa Cup kweli ilivyoisha akasema na De Souza basi utacheza na Noel, lakini leo umekuja kupambana final De Souza umepoteza 2-1. Unaizungumziaje mechi yako ya leo? Umezungumzia mechi ilikuwa ni ngumu lakini umepoteza 2-1.
Mkinishukuru na mimi nitawazidishieni. Mwenyezi Mungu ahadi zake ni za kweli. Tuanzie kwanza humo. Lakini wanasema opportunity favor is prepare mind all hands, kama fursa inambeba yule ambaye ameshajiandaa. Noeli ni mkubwa tayari. Kwa hiyo ukisema buba chezeni, yote yale na advantage. All in all, nampongeza kwa sababu amecheza vizuri. Amecheza vizuri, ameshinda. Shukrani sana kwa nani, Pastor Alex aliahidi akasema sio kweli, lazima nitimize ahadi yangu. Kwa hiyo lakini kama ingekuwa hapa kuna siku mbili mbele au tatu, unaona watu pengine wangekuwa surprised, pengine watu wangekuwa surprised,
Na yani kwamba sijaelewa kwamba mechi yani ingechezwa kama siku mbili tatu ingekuwa
yaani kwamba Noeli ni mkubwa tayari, Buba chezeni tayari ana advantage.
yeah.
Kwa hiyo ingekuwa all in all, lakini nampongeza kwa sababu tunajua kwa kushinda sisi mshindano, bila kama ingekuwa na kama siku mbili mbele au tatu, pengine watu wangekuwa surprised.
Lakini ungeweza kutoa labda wazo lako kwamba bwana Noel mtu mzima, mchezaji ni mkubwa na mimi mechi nicheze leo, kwa nini msinisogezee hata siku mbili tatu? Inawezekana mdhamini angeweza kukusikiliza ombi lako kwa sababu hujakataa mechi, ila ulitakiwa labda kwamba unajiandaa kwamba watu wasingeona kwamba ni sababu kwa nini usinge
Sasa mdhamini yeye aliomba kuangalia game kwa sababu alikuwa na udhuru siku mbili hizi. Kwa hiyo aliomba kama ichezwe leo ili aione leo. Nadhani jana muda kama huu ndio ilikuwa taarifa zinatoka taarifa. Lakini nampongeza mzee Noeli, ana stamina sana, ana take advantage kufanya makosa. Mchezaji mkubwa yani. Yaani ukicheza naye unaona kama ni mchezaji mkubwa. Unaweza kukaa nje ukasema yule mzee wa kawaida tu hamna bao, lakini ukikutana naye uwanjani unaona mawe yanawekwa yani kwa huyu mchezaji.
Na hao wachezaji wakubwa De Souza wanawezaje ku maintain viwango vyao? Wameweza kuweka njaa toka zamani mpaka leo kete bado wanaweka. Unazungumziaje wachezaji kama hawa wakubwa, wachezaji wa zamani ambao mpaka leo mwenyewe unaona kabisa wanacheza na vijana, mnashindana nao lakini
Kuna siku nilicheka kumwambia Cisco ikifika mwezi wa 6 viwango vya wachezaji wote vitakuwa sawa. Lakini nilijiona kwa sababu ili umfikie Cisco au Noeli inabidi ukimbie katika muda ambao yeye anatembea. Yaani si umeona wewe kwa mfano leo hii Bisuza ameongezeka au tujalie Paulo ameongezeka au tujalie Mashukuru ameongezeka, naye Cisco kuna kitu kimeongezeka. Unajua draft ilivyo, mtu akikuzidi hata kidogo sana, sometimes unacheza naye huwa anifungaje, mbona kama vile acheze vizuri au wewe unalingana, yaani uione ile kidogo, lakini ndio kashakuzidi. Unaelewa sijui eh? Sijui niwekaje ili nieleweke, lakini huwezi kuiona ile kidogo ambayo amekuzidi. Ndio iko hivyo kwenye bao.
Neno kwa pasta mdhamini, neno la mwisho la pasta kwa mdhamini.
Mwenyezi Mungu amzidishie. Mwenyezi Mungu amzidishie, vijana tuko wengi. Kwa kama kuna mwingine naye atapata game naye pia inakuwa poa. Kwa nawaambia vijana wenzangu kwamba yani usione mtu labda amepata ziara afu kamaindi au mtu kaikiwa game afu kamaindi. Umeona? Wakati wako utafika utaikewa. Yaani sio kwamba kwa mimi siekewi, a. Umeona? Bahati ya mwenzako salim mlango wake. Mimi nimeenda Morogoro, Mike kaenda Morogoro.
Wow.
Kuna siku unaweza kushangaa mwezi mzima anaitwa mechi Paulo tu yeye tu.
Ndio.
Umeona? Yaani kwamba inakuwa hivyo, yani nani mwenye upepo kwa kipindi hicho. Kwa yani ukiona ukimfikia mwenzako upepo, yani chukulia kwamba Lakini sio kwamba sio kweli.
Sawa, ni kweli.
Hivyo.
Wazee Final de Souza amewasifia wachezaji wa zamani wanaweka kete kwamba ukicheza nao wale kwamba ujitahidi naye kumaintain kiwango, kwamba yeye wanapojaribu wale kukimbia na yeye unakimbizana naye. Kwa hiyo De Souza ni mtu wa tungo tata sana. Kwa hiyo tungo zake mpaka uzifafanue inahitaji kidogo uwezo mkubwa wa kuzifikiria hizo tungo tata.
Haina noma.
Asante sana Final de Souza.